Tawala Afrika Mashariki, Afrika nzima, watu wanasema Dangote, Dangote, Dangote.
Najitahidi.
Unajitayarisha kutaka kuibeba dunia sasa, wewe mwanamuziki nyota wa dunia.
Ndoto yangu siku zote imekuwa ni kuchukua muziki wa nyumbani kupeleka duniani, kwa sababu naamini tunaweza kupeleka muziki duniani, kwa sababu muziki wetu kama sisi tunapenda na wengine wanaweza kupenda. Na ndio maana point ya mimi kutoa albamu yangu mpya ya A Boy from Tandale inayokuja na kufanya nyimbo na watu tofauti tofauti, kama na nyimbo na Rick Ross nimefanya naye inatoka Disemba 1. Nimefanya nyimbo na Marion, nimefanya nyimbo na Neo, nimefanya nyimbo na wasanii tofauti tofauti katika albamu yangu. Point ni kushirikisha nyimbo zao, kuwashirikisha katika muziki wetu, ili wakiingia muziki wetu ukue zaidi.
Hii album unayosema A Boy from Tandale, dogo kutoka Tandale, Ni album shirikishi au ni album yako mwenyewe wewe?
Ndio. Kabisa. Albamu yangu mimi mwenyewe. Na mimi kwangu mimi nahesabia kama nilitoa albamu yangu ya kwanza. Nilitoa albamu nyuma, lakini wakati natoka kwa nafikia sana nyumbani tu Tanzania. So albamu yangu ya kwanza worldwide, na nimejitahidi kuweka nguvu kubwa na akili nyingi na kutoa feeling na hisia zangu zote nilizokuwa nazo. Na mimi nitapenda.
Kwa hiyo ndio itakutambulisha duniani.
Ya kabisa, kabisa.
Na swali langu ni kuwa album ukiangalia hivi karibuni watu wanaogopa kutoa album, wanapiga tu show. Kwa nini album?
Nafikiri kuto kujua tu njia ipi utumie katika kuuza album. Kwa sababu ukitumia tu kwenye CD ni ngumu sana, kwa sababu siku hizi watu hamna mtu atumia sana CD. Kwa hiyo katika kidijitali namna kuuza kwenye mitandao mikubwa ya kidijitali kila mtu anaweza kununua. Na pia vile vile na kutengeneza misingi mikubwa, kwa sababu kama mimi ni msanii ambaye kwa wiki naweza kutunga nyimbo mbili. Kwa wiki sikosi nyimbo mbili, nyimbo tatu na deal nazo tukuzimaliza. Kwa hiyo nisipotoa album nitakaa nyimbo nyingi ndani ambazo sasa zitakufa. Lazima tutoe album ili watu wapate nyimbo.
Kwa hiyo A Boy from Tandale tuzungumzie hiyo. Umesema umemshirikisha nani na nani na nani hasa?
Nimeshirikisha tofauti tofauti, japo wengine naogopa kuwataja ili exclusive isife. Lakini ya tupo wasanii wengine pia kutoka Tanzania, kuna msanii kama kuna Young Killer nimefanya kutoka nyumbani Tanzania. Wasanii na kina Nigeria nimefanya nao, kina Davido, ya wote watakuwepo katika albamu yangu mpya ya Boy from Tandale.
Wote watakuwa kwenye album hiyo mpya. Na kuna wimbo mpya unatoka mwezi ujao?
Desemba 1, na albamu yangu itakuwa iko pre-ordered katika iTunes na sehemu zote, lakini pia na channel yangu mpya nimefanya Rick Ross.
Hiyo single inaitwaje?
Inaitwa Waka.
Waka. Memba Kiswahili, Kiingereza, Bongo Flava na hip hop.
Nimechanganya.
Aha.
So nimechanganya lugha na so mimi nimeimba ya rap.
Tupe
Bado.
Come on.
Bado.
Tuzungumzie umepevuka na umeingia kwenye biashara.
Kweli.
Umekuwa mjasiriamali.
Kweli.
Kitu gani kilikusukuma ukaamua kuingia huko?
Unajua muziki siku zote mimi cha kwanza kabisa kufanya licha tu kwake tunachokipenda, lakini napenda kutumia muziki katika njia nzuri. Kuonesha vijana wenzangu kama unaweza kuwa mwanamuziki lakini ukatumia muziki katika misingi bora, ukatengeneza ajira kwa wenzako pia, ukatengeneza kitu ambacho hata kesho na kesho kutwa usipoweza kuimba kikakusaidia kupata riziki. Ukatengeneza msingi hata kesho na kesho kutwa ukifa, watoto wako, familia yako, kuna kitu ambacho unapata riziki. Ndio maana naona kama kuna Diamond Karanga, Chibu Perfume, na biashara zingine ndogo ndogo wanazozifanya katika kupata riziki.
Biashara ipi inalipa zaidi?
Of course Diamond Karanga. Yeah.
Na pale unipatia kwa sababu watu wanapenda karanga.
Kwa sababu kitu ambacho
Tuzungumzie app yako ya muziki ambayo inalenga Wasafi.com.
yeah, kweli wasafi.com.
Inalenga kuuza muziki wa Afrika Mashariki peke yake au mtu yeyote anaruhusiwa kuingia, msanii yoyote duniani?
Kuuza app ya wasafi.com inaruhusu kuuza mtu yote muziki wake, lakini unajua sasa tulikuwa na njia ya kununua muziki kwa rahisi kwa sisi East Africa, na ndio maana nikasema mwanzo unaweza kuanza albamu lakini ukiweka katika digital unapata watu wanaweza kununua. Ukimwekea mtu CD, watu kila mtu asikiza muziki kwenye simu. Kwa CD kwenye simu ni tabu. Kwa hiyo kuna watu kama hapo na app ya wasafi.com mtu anaweza kafika kanunua nyimbo kwa shilingi 300 tu. Kwa mtu mwenye mapenzi ya dhati na msanii wake kwenye kumsupport atanunua.
Na Wasafi lebo yako, unafanyaje kutafuta wanamuziki? Wanamuziki wanakuja kwako au wewe unatuma vijana wako kwenda kutafuta vipaji?
Mwanzoni tulitangaza, tuka announce kuona kama ni mwenye kipaji asogee, na tunafanya hivyo mara nyingi. Japokuwa wengine tuliwajua tuka select kama huyu ana uwezo kama Rayvanny. Rayvanny alikuwa yuko Tip Top, nikamwomba kwa uongozi wa Tip Top, nikaongea na Madi, nikamwomba bwana naomba Rayvanny nimchukue WCB kwa sababu alikuwa hajaanza kumrelease kumtoa bado. Na watu kama kina Harmonize ambao tuliandika mtu anaweza kuja. Pia nakumbuka Harmonize nilikutana naye wakati nilikuwa na show, akameomba fungu katika show yangu. Na nikauza kuna mtu, brother zangu akaniambia kuna mtu anaomba fungu katika show yako. Nikamwambia bwana nitumie nyimbo nimsikie. Akatumia nyimbo kwa nzuri, kuja kwenye show pia akafanya kitu kizuri. Nikamuuliza na nyimbo zingine, akasema ninazo. Unaweza kutunga nyimbo yeye? Nikamwambia okay, njoo ofisini afu tukusikilize. Akaja kweli na sasa hivi anafanya vizuri sana na flash tofauti tofauti, na mwaka jana ameshinda tuzo tofauti tofauti kama msanii bora upcoming in Africa. Na Rayvanny as well ameshinda mwaka huu kama msanii bora international BT.
Kwa hiyo inakupa faraja sana kuona vijana
Ya, kwa sababu ndoto yangu ni kuna mimi mtaani kuna vijana wengi wenye vipaji. Kuwashika mkono na wao nao wafike sehemu fulani. Lakini ili wafike sehemu fulani unapoona wanafanya show kama hivyo, wanauza na nyimbo zao, wanashinda tuzo, na maana kama watu wanawasupport na kuwakubali. Na ndio maana mimi siku zote naombaga watu kwamba hapo mtambulisha mtu anisupport, kwa sababu nikiweza kumsupport, wakimsupport yeye akifika mbali naweza kumshika mtu mwingine. Na ndio maana mpaka sasa hivi kuna mwingine pia nakaribia kumtambulisha. Point ni kwamba mimi nisingesaidiwa nisingefika hapa. Kwa mimi ninavyozidi kuwasaidia watu na Mwenyezi Mungu ananibariki na wao wanafika mbali. Kuna familia, wengine wana watoto, wana wazazi ambao wanategemea pia kupitia muziki wawalishe, wapate kula na familia yao. Ina maana sisi kama sisi vijana ndio kusapotiana wenyewe kwa wenyewe, kushikana mikono. Na ndio maana jitahidi yoyote naweza. Siwezi kusema na uwezo wa kifedha, lakini najua nafahamiana na watu kama hapa, nafahamiana na BBC, ni bana nikiata nyimbo bana Rayvanny naomba msaidie, na ana habari zake azungumze, atasaidiwa hivyo.
So kupitia connections uko nazo natumia hivyo.
Na mimi huwa naandika naimba bafuni wakati naoga, nitakuletea demo yangu. Tuzungumzie masuala mengine. Najua sisi wote binadamu na katika maisha yako hivi karibuni kumekuwa na mambo ya hapa na pale nje ya muziki, hatutaingia kuyazungumzia. Lakini sasa unapokaa na kutizama nyuma, unatizama unawaza kwamba pengine labda ungetumia busara zaidi katika uamuzi wako katika kufanya mambo.
Hamna. Mimi nafikiri chochote kinachotokea katika maisha kinatokea ili kikujenge baadaye ujue wewe ni nani na upite katika njia gani. Na Mwenyezi Mungu anamjenga mtu katika njia tofauti. Kila mtu anamjenga kwa njia yake tofauti tofauti. Huyu atampa mtihani huu, fanya hichi ili kukomaze wewe hivi. Kwa unapokuja mtihani hutakiwi kutetereka, usisononeke. Hutaki kusikitika, unatakiwa ujue kesho njia ipi sahihi ya kupita, usipite kupita jana.
Kwa hiyo unakuwa umejifunza.
Yeah.
Lakini sisi kama wewe kama msanii ambao unaonekana kama kioo cha jamii, hasa watu maarufu kama wewe, kuna mambo unatamani kufanya kama binadamu, lakini kwa nafasi uliokuwa nayo huwezi kufanya kwa sababu vijana wadogo wanakutizama na kuiga mfano wako. Kwa hiyo unaona kama hiyo pengine unatizama unasema ningefanya vitu tofauti.
Well, kama binadamu wa kawaida kuna vitu vingine ambavyo unatamani uvifanye, na kulingana mimi nimebahatika kufahamika nikiwa bado niko mdogo, kwa sababu nimeweza kufahamika na miaka 20 nafikiri kama sikosei. So nakuwa naona katika age yangu ile ya ujana naona kama kuna vitu vingine najitahidi ni act mbaba wakati sio mbaba, kwa sababu mimi naamini bado ni youth kabisa. Kwa sometimes najitahidi tu niwe, lakini vitu vya kitoto natamani nivifanye. Na vitu vingi sana ambavyo siwezi kuvifanya kwa sababu najua nikivifanya naweza nikawapotezesha watu wengine wakafanya vitu vibaya. Ya kama mimi ni mtu kutoka nyumbani, studio, kurekodi nyumbani, mazoezi na kuperform. Kuna michezo.
Na matukio haya karibuni yamekuathiri kwa njia yoyote pengine kwenye kazi yako ya kimuziki na mashabiki wako?
Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi napotokea tukio nafikiri mara nyingi inaniongezea mashabiki na kuniongezea mauzo katika kazi zangu. Simaanishi kwamba inanifanya nifanye hivyo mara kwa mara, lakini kwa sababu nakuwa mara nyingi yanatokea kibinadamu na najua kuyahandle katika misingi ya kwamba haitotokea tena, au ikitokea basi ni Mwenyezi Mungu tukapanga, sio kusudi langu. Ndio maana nakuwa nafanikiwa. Na najua kuyahandle vizuri kwa maisha tu kama haikuwa dhumuni langu, dhumuni langu ilikuwa ni hili, lakini imetokea hivi. So namshukuru Mwenyezi Mungu, napotokea tukio basi linaniacha salama.
Lakini kwa ujumla mambo shwari sasa mwake kabisa.
Mwake kabisa.
Uko London umekuja kwa ajili ya ziara ya vyombo vya habari na kuuza albamu yako.
Kweli.
Utarudi tena London, sio Disemba?
Yeah, nitarudi Disemba tarehe 17 nitakuwa na perform pale O2 Indigo.
Kufanya
Ndio mara kwanza nafikiri inaweza kuwa ndio mara kwanza pia kwa msanii wa Tanzania kuperform O2 Indigo. So mimi ningeomba tu mashabiki wote waliokuwepo Uingereza na nchi za karibu wafike, kwa sababu nitakuwa ndo mara kwanza na perform na bendi nchini hapa. Mara nyingi na perform na bendi nchi zingine.
changamoto kubwa sana hii.
Yaani ndo mara kwanza nakuja na watu 17. Kwa hiyo watu wafike, nitaimba nyimbo zangu kuanzia nenda kamwambia mpaka kufikia hapa. Lakini pia kutoka kuna baadhi ya wasanii kutoka nchi tofauti tofauti kama Nigeria, Tanzania, Zimbabwe, sehemu tofauti wanakuja kunisupport. So watu wafike, wanunue ticket. Point ni wanani support sana na mimi nakuja kutoa burudani kwa sababu yao. So wanunue ticket, ukienda katika page yangu ya Instagram nimeandika namba na namna ya kununua ticket mapema.
Chibu Dangote Simba.
Yeah, chibudi chibudi.